Yapo mambo mengi yanayokumbukwa wiki hii. Pamoja na mambo yote basi ni pamoja na kifo cha aliyekuwa nguli na mwigizaji bora kabisa kutokea kwenye tasnia ya filamu na maanisha Bongo Movie. Huyu ni marehemu Stephen Charles Kanumba. Hii ni wiki ambayo tunakumbuka mambo mengi sana kwa upande wetu kama taifa la Tanzania, lakini ni pengo pia kubwa ambalo aliliacha East Africa kiujumla, kwa sababu tunakumbuka kwamba marehemu Stephen Charles Kanumba alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa na uthubutu mkubwa sana kwenye hii tasnia ya Bongo Movie. Mpaka leo yanazungumzwa mambo mengi sana. Wapo baadhi ya watu wanaoamini kwamba marehemu Stephen Charles Kanumba aliondoka na Bongo Movie yake, kwa sababu kipindi ambacho marehemu Stephen Charles Kanumba amefariki ndio time ambayo Bongo Movie kupitia uuzaji wa filamu kwa maana ya uuzaji wa CD, mikanda, wengi mnakumbuka kipindi hicho, na aina nyingine tu ya filamu ambazo zilikuwa zikifanywa kwa maana ya single movie, ndiyo time ambapo zilianza kupotea. Kwenu ninyi ambao mnakumbuka vitu vingi kipindi hicho, mimi ningekumbuka pia, ningetamani of course muweze kuniandikia pia kile ambacho kinawajia kwenye akili yenu siku kama hii. Kitu gani ambacho unakikumbuka kwenye wiki hii ambayo tunaendelea pia of course kusherehekea msimu wa Pasaka, ambapo tunafahamu pia jana ilikuwa ni Ijumaa Kuu, lakini ilikuwa ni siku pia ambayo kwetu sisi watu wa tasnia ya entertainment, lakini pia kama nilivyokujuza Bongo Movie kiujumla, ni siku ambayo tunakumbuka mambo mengi sana. Nakumbuka mambo mengi sana. Ni siku ambayo dada zetu wengi pia walikuwa wakizimia. Ni wiki ambayo pia taifa lilisimama la Tanzania na vitu vingine vingi viliweza kutokea. Sitaki kukumbusha sana huko nyuma, lakini leo pia tumeshuhudia imekuwa siku nzuri kwetu kwa sababu Jenipher Kanumba pamoja na Patrick Kanumba wameungana pamoja kufuta kaburi la ndugu yetu kipenzi, kaka yetu, kwa sababu bila Stephen Charles Kanumba huenda leo tusingemfahamu Patrick Kanumba, japo watu pia husema kwenye maisha kwamba kama imeandikwa itakuwa fulani utakuwa tu, haijalishi utapitia kwa nani, lakini na mara wati inabidi tubaki kwenye kile ambacho tulipata nafasi ya kukishuhudia. Miaka kadhaa iliyopita nyuma tulishuhudia Jenipher Kanumba pamoja na Patrick Kanumba wakichezeshwa kwenye filamu moja kama mtu na kaka yake ambao walikuwa wakiishi kwa mjomba wao ambaye alikuwa anajulikana kama Stephen Charles Kanumba, na hapo ndipo tukapata nafasi ya kugundua vipaji vya wasanii hawa kipindi hicho wakiwa wadogo. Waliyafanya mengi makubwa na baadaye Tanzania ikafanikiwa kuwapenda. So leo wamerudi tena kwenye kaburi la marehemu Stephen Charles Kanumba. Hii pia ikiwa ni pamoja na kupata baraka za mtu ambaye aliwafanya wao kufika pale, namzungumzia Kanumba marehemu, kwa kile ambacho aliamua kukifanya. Mimi nakumbuka kipindi cha marehemu Stephen Charles Kanumba ilikuwa ni kipindi ambacho alikuwa akituletea vipaji vipya vingi sana kwenye tasnia hii ya Bongo Movie. Wako wasanii wengi ambao tuliwafahamu kipindi hicho na walikuwa wakiapia kwenye movie zake wakiwa kama wapya, na wale wakongwe ambao walikuwa wakiwachezesha kwa staili ambayo alikuwa anaona mwenyewe ni bora, na sisi tukawa tunawapenda sana. Mimi namkumbuka ndugu yangu Beni aliigiza sini nyingi sana ambazo watu wengi of course walipata nafasi ya kuzipenda, lakini sasa hivi kidogo makali yamepungua tangu ameondoka ndugu yetu marehemu Stephen Charles Kanumba. Moja kati ya story kubwa ambayo ilibaki baada ya Stephen kufariki, najaribu tu kugusia baadhi ya mambo wakati na kujuza pia kile ambacho amekifanya Jenipher pamoja na Patrick Kanumba. Nakumbuka watu wengi walimpa kijiti cha marehemu Stephen Charles Kanumba ndugu yetu wa kuitwa Gabo Zigamba. Sasa swali langu ni moja tu, ikiwa pia kuna wengine waliamini Bongo Movie inabaki mikononi salama kwa sababu bado yupo ndugu yetu wa kuitwa Vincent Kigosi, namzungumzia Ray. Sasa kwa mtizamo wako, maybe unahisi ni kweli kile ambacho kilizungumzwa na watu wengi kwa niaba, kwa maana ya kwamba anayebaki kushikilia kijiti cha Bongo Movie Mr. Gabo Zigamba ni kweli amefanikisha kufikia pale ambapo watu wengi tulitegemea, ama kijiti kimemshinda? Lakini vipi kuhusiana na ndugu yetu Ray, bwana Vincent Kigosi? Sasa hivi unafahamu kama tasnia ya movie imehamia kwenye series. Unaweza ukaniandikia pia opinion zako. Nafikiri kama marehemu Stephen Charles Kanumba angekuwepo, Kwenye industry ya Bongo Movie sasa hivi kwenye ukanda huu wa series ambapo tupo, tunaona kuna series zinafanya poa sana. Tuna Majua Kali, Huba na series zingine kibao, Pazia. Wanafikiri Charles Kanumba Mr. Steven angekuwa amefanya vitu gani vikubwa zaidi ya hivi ambavyo wewe unaviona, na unatamani pia kuona kitu gani ambacho angekuwa anakifanya mpaka sasa hivi, mtazamaji? E bana, Patrick Kanumba pamoja na Jenipher Kanumba, hongera zenu nyingi kwa kukumbuka wema na kumkumbuka pia kule ambako mmetoka na kwenda kushirikiana pia kwenda kumuona ama kusalimia kaburi la ndugu yetu marehemu Steven Charles Kanumba. Bwana alitoa, Bwana ametwaa. Mimi naitwa Sambi, hapa naitwa Hot Chamber. Asante.